Muona pia DVJ Nick the Best huyu hapa. Eh bwana, kumbe mlikuwa flight moja.
Bana, tumekuja kuvamia. Tulikuwa pamoja, yani tangu tunatoka town. Kwa tumeongea mawili matatu. Of course watu wa Chunya wajue nini kinaenda kufanyika. Watu wa Mbeya, Nick nishafika hapa. Au sio? Kinawaka ile kinoma noma, tushavamia mji.
Sema kama nyumbani ni imekuwa kawaida sasa, haiwezi kupita muda mrefu. Haiwezi kupita muda mrefu Nick haja drop Mbeya.
Of course mi unajua nyumbani imekuwa sasa hivi yani imekuwa ni kama hivyo unavyosema, ni kawaida kwamba haitaki kupita muda mrefu kwa sababu nani burudani zangu ama ladha zangu watu wanazimisi. Kama mfano round mwaka huu tangu umeanza na hii ni mara ya pili. Na yani kwa kumbukumbu zangu ndio maana hii ni mara ya pili, na nadhani kabla mwaka hujaisha pia lazima nije niufunge mwaka. So,
Tumekuja kwa sababu gani this time watu wanaweza kuwa wanajiuliza.
sasa hivi nimekuja kuwataki yani na siku kama tatu yani mjini hapa.
Hasira.
Na siku kama tatu sijaja muda mrefu. Nyumbani wamenimiss. Wa mashabiki zangu wa Mbeya hapa pamoja na maeneo yote ya jirani wamenimiss, wamemiss burudani. So wakaniambia Nick, inakuwaje? Tunahitaji burudani yako, tunahitaji shango lako, tunahitaji vibe. Nikamwambia anyways nakuja. Ilikuwa na set mipango. So nimekuja. Of course napenda kumshukuru ndugu yangu, my sister, mtu muhimu sana. Yani huyu inabidi watu wa Mbeya watambue kwamba ni mtu muhimu sana. Moja kati ya vitu ambavyo leo hii vimenileta, of course nimekuja na event kubwa ambayo naifanya leo, kesho na kesho kutwa, lakini huyu pia ana event zake ambazo anazifanya. Aliposikia nakuja akaniambia ni kidogo, I say kuna issue ambayo nilikuwa naifanya, nilikuwa na plan kufanya na nini na nini, so nahitaji tuje tufanye, tuongee, tufanye, tuone tunatoka wapi tunaenda wapi. Huyu anaitwa Diva, watu kama wamjui, na kama wale ambao wanamjua zamani, sasa hivi wanatakiwa wamjue pia. Ni mwanadada fulani ambaye alikuwa anafanya event zake kitambo, sasa hivi amerudi tena anafanya event za kutosha. Before wiki kama ngapi hivi umetoka kufanya ile event yako ilikuwa inaitwa ni Pool Party, na ana mavitu mengi yanakuja.
Divas Pool Party.
So wamzingatie sana kwa amekuja kunipokea, nashukuru sana, na tuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifanya hapo katikati ya mji. Tuna maongezi, yani tuna kikao mimi na huyu dada kabla akijienda kunuka leo pale usiku pale New City Pub, New City Lounge, nyumbani kwangu ambapo nimetokea leo kinaenda kuwaka tena pale kwa wanangu wa Mbeya wajue kabisa. So kabla akijaenda kuwaka kuna vitu ambavyo tunavifanya, tuna kikao kizito. Watu wanatakiwa waelewe kwamba leo kinaenda kunuka.
So ratiba ndefu, mtu ambie leo wapi, kesho wapi, kesho kutwa wapi.
Leo tunaanza pale New City Pub and Lounge, kinawaka pale. Mimi mwenyewe yani ni show yangu, ndio maana nikasema watu wangu wanavyonimisi inabidi nije kufanya nani. So kuna ma surprise kibao, kuna artist wenzangu amini, kuna artist ambao wanakuja, kuna DJs wenzangu ambao wanakuja kunisupport. Lakini vibe ni kubwa sana. Tunaanza New City Pub and Lounge pale leo usiku. Kwa wanangu ambao wanakuja kunisupport wajue tu kwamba kiingilio ni buku 5, inabidi waje. Kesho tupo na bonanza linaitwa Safari Lager Cup, ambalo hilo ni bonanza nadhani watu wa Mbeya ambao wanapenda michezo washalisikia na wanaelewa nini kinaendelea. So kwa wanangu wapenda michezo, kesho tutakuwepo pale viwanja vya FFU, tutakuwa na kiwasha mwenyewe pale DVJ Nick the best. Jumapili bado bata litakuwa linaendelea, tutakuwa tunakata kilomita kadhaa hivi kwenda Kyela pale. Kwa wanangu wa Kyela wakitaka kusafiri kwa wengine kutoka hapa Mbeya, ila bata la Jumapili tunaenda pale Kyela. Tutaanzia pale si Matema nini, tunaenda ku vibe kidogo, alafu usiku tunakutana pale boda, kuna chimbo fulani inaitwa Triple D Liquor Store pale ndakuwa na kiwasha ile kinoma noma siku ya Jumapili. Of course narudi Jumatatu kwa ajili sasa ya kukutana na ndugu zangu tupige story mbili tatu, kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa story itakuwa ni burudani. Ila Jumatatu tutakuwa na story kabla sijarudi da, nitakuwa na story za kuongea na wanangu wadau na nini, tutajua ni wapi ni wapi ni wapi. Of course ndugu zangu mpo, waandishi wa habari, tutaongea na watapata kujua. Of course.
Sema safari kama una hasira braz.
Baba.
Tuongee na Diva kidogo.
Na hasira nyingi, na hasira nyingi. Unajua kwa nini na hasira? Nyumbani mi kitu kinachonikata nikikutana na watu huko mkoa Ama nikikutana na watu huko tuliko, ambia bana, da sasa hivi Mbeya kuna vitu, yani kuna vibe limepungua, yani ile amsha amsha ilo kuwepo hamna. Kwa sasa hiyo inanikata. Nataka nije nijaribu kuongea na watu wakina Diva hawa na watu wengine kibao kwamba jamani, haitakiwi tulale. Mbeya hii inatakiwa izidi. Kuna nini ninachofly mimi ni kuona ma online media yanakuwa ya kutosha, wakina SDP wakina nani, alafu mambo ya ma event yanatakiwa yawe hivi, haitakiwi kupita miezi miwili watu hawajakula. Yeah, ongea na Diva.
Diva, mambo?
It's your time.
Poa.
Shwari.
Salama.
Bana, wewe umemdondosha DVJ Nick the Best.
Yani tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana, lakini nashukuru amefika salama. Kama alivyowaambia, tuna vitu vingi sana vya kufanya ndani ya hizi siku 3. Kwa hiyo watu wakazi wa Mbeya tujipange. Huko Kyela pia tufanye ni tujipange. Nick anakuja, ni DJ bora kabisa in Tanzania. Yeah.
Watu wanaweza kama mfahamu Diva. Chap chap, wewe muelekeze Diva ni nani? Maana Nick amesema wewe ni mtu mkubwa sana unakuja.
Diva ni jamani, Diva. Diva ni mdada mmoja ambaye huwa anaandaa event na huwa ameshafanya event nyingi sana hapa Mbeya na bado anaendelea kufanya event nyingi kama DJ Nick alivyokuambieni kwamba nimetoka kufanya event yangu tarehe 29 ambayo ilikuwa iko hot sana, ilifanyika JM Hotel. Ilikuwa ni event moja nzuri sana, ilikuwa event ya kibabe. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuambia wakazi wa Mbeya wajipange tu, vitu vizuri vinakuja.
Okay.
Yeah.
Jazie kidogo kwenye event ya leo, yeye ni kama coordinator, ana coordinate baadhi ya vitu na ndio maana sasa hivi yuko hapa huko katikati tunakoenda, pia kuna vitu vingine kibao ataenda kuvifanya.
Jamaa mmetisha sana.
Asante, nashukuru, nawapenda sana. Kama kuna matukio mengine naomba tusiache kushikana mikono. That's why.
Okay.
Yeah.
Eh bana, step up pale basi leo tukutane. DVJ Nick yuko hapa, Diva huyo hapo tumemsikia, kiroho safi au vipi?